Kundi la Navy Kenzo wameachia track ya awali kutoka katika albamu yao mpya ya Story of the African Mob, na pia inakuwa ni albamu yao ya pili kutoka baada ya AM ama Above in a Minute ambayo ilitoka mwaka 2017. Wakali hao ambao wana ngoma kibao ambao zilifanya vizuri katika game muziki wa Bongo Flava kama Katika ambayo iliimba na mwanamuziki Diamond kutokea hapa Bongo, kuna Game ambayo iliimba na Vanessa Mdee, kuna Fela na track nyingine nyingi ambazo waliachia huko nyuma na track nyingine nyingi ambazo zinapatikana katika albamu yao ya Above in a Minute ambayo ilitoka mwaka 2017. Hata hivyo, mpango wa awali wa kuachia album kwa kundi la Navy Kenzo ulikuwepo haupo na ulikuwa na mpango wa kuachia EP, lakini kwa sasa wamefikia maamuzi ya kuachia album kutokana na wingi wa kazi ambazo tayari wameshatayarisha studio Nahreel pamoja na Aika. Na hivi karibuni kupitia Instagram Live walifanya mahojiano na mtangazaji maarufu kutokea nchini Kenya anaitwa Mzazi Will Tuva, na mazungumzo yao yalikuja baada ya Mzazi Will Tuva kwenda live kwa ajili ya kutafuta wasanii kuchangia ukarabati wa studio ya muziki ya 89 Hood Music kutokea Kibera huko nchini Kenya kwa ajili ya kuchangia wanamuziki ambao wanatokea katika mazingira duni huko nchini Kenya. Na Navy Kenzo, moja kati ya maswali ambayo waliulizwa ni kuhusiana na kuachia album lini, na wakafunguka kwamba wataachia album mwezi wa 6 mwishoni. Na ilibidi waachie wiki iliyopita, waliachie track ya awali ya Bumper to Bumper ambayo imeshirikisha Nandy, imetoka siku ya jana. Ilibidi itoke wiki iliyopita, lakini kutokana na kifo cha rais wa awamu ya tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Benjamin William Mkapa, wakaipeleka mbele siku ya kuachia track hiyo mpaka tarehe 31 ya mwezi wa 7. Kama umefanikiwa kuisikiliza track hii ya Bumper to Bumper, basi drop comment yako hapo chini katika sehemu ya uwanja comment, na una maoni gani kuhusiana na track hiyo, na je, album kwa maoni yako itakuwa kali? Kwa sababu siku zote track ya awali inapotoka inakuwa inabeba mrejesho wa album nzima. Basi kama umefanikiwa kuisikiliza, drop comment yako hapo chini katika sehemu ya uwanja comment. Mimi naitwa Silva Raka Batman Relief Shata Singa Singa.